الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Dhalika biannahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Fakayfa idha jama'nahum liyawmin la rayba fihi wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Innal ladhina yakfuruna biayati llahi, hakika ya watu ambao wanazikanusha aya za Allah, wayaktuluna an-nabiyina bighairi haqqin, na wanawaua manabii pasi na kustahiki kuuawa, wanawaua bila makosa. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nasi, na wanawaua watu wanaoamrisha uadilifu, yani wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wanaofanya makosa hayo, fabashirhum biadhabin alim, wabashirie adhabu inayouma. Leo wanafanya yao wakifurahia, lakini wabashirie watapata adhabu yenye maumivu ambayo watakuja kulia. Ulaika, watu hawa, alladhina habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, wenye kufanya makosa haya ni watu ambao yale mema wanayoonekanwa kufanya yameshaondoshewa malipo mbele ya Allah, hayana kheri na wao duniani wala akhera. Wama lahum min nasirin, na watakapohukumiwa kutumikia adhabu yao hawatowapata wa kuwanusuru na adhabu hiyo. Katika darsa yetu ya mwisho tulifikia hapo na si vibaya tukaondokea hapo. Innal ladhina yakfuruna biayati llahi, hakika ya watu ambao wanazikanusha au wanazikufuru aya za Allah. Humul ladhina yukadhibuna bima anzala Allahu, hawa ni wale ambao wanayakadhibisha aliyoyateremsha Allah. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi haqqin, na wanawaua manabii pasi na kustahiki kufanyiwa hivyo. Bimaana yaktuluna anbiya Allahi bighairi sababin wala jarima, wanawaua manabii wa Allah pasi na sababu ya kustahiki kuuawa, Na hawajafanya kosa la kustahiki kuuawa. Illa likaunihim da'awhum ila Allah, wamewaua kwa sababu tu waliwalingania kwenye dini ya Allah. Wamewataka waache mambo yao ya kupanga wafuate mpango wa Allah Muumba. Hilo ndo kosa lenyewe. Wakatukuza ya kwao, hili wakaliona kioja. Kwa hiyo wanaolingania watu kuelekea kwenye kumheshimu Muumba wanahesabiwa ni wakosa mbele ya watu wenye mambo yao. Wahumul yahudu, hawa waliofanya kosa hili ni Mayahudi. Katalu Zakaria wabnahu Yahya, Mayahudi wamemuua Zakaria, japokuwa ni Myahudi mwenzao, lakini kaja na kitu ambacho hawakukipenda, kinapingana na kitu chao kilichowaweka mjini. Wakamuua Zakaria, wakamuua na mwanawe Yahya. Na Zakaria na Yahya kwenye sura hii tunayosoma hapo mbele kidogo tutakuta wasifu wao ni watu wa aina gani. Mayahudi wamewaua hawa Zakaria na mwanawe Yahya. Wakatalu abna Allahi, wakatalu anbiya Allahi, na wakawaua manabii wengine mbalimbali wa Allah. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathir amesema, qatalat banu Israila thamanu maati nabiyin, wana wa Israili wamewaua manabii 800. Qatalat banu Israila, wameua wana wa Israil thalatha maati nabiyin, manabii 300, manabii 300 min awwali naharin, mwanzo wa habari za unabii kuingia katika taifa la Israeli. Wa aqamu suqa biqalbihim min akhirih, wakastawisha na kuimarisha dunia nyoyoni mwao mwisho wa siku. Mwanzo wa siku ni kwamba Allah aliwapelekea mitume, na mitume hao walipewa vitabu vya uongozi au vya muongozo, wakayakanusha yaliyomo kwenye hivyo vitabu na wakawapinga mitume waliotumwa kwao. Kwa hiyo tangu mwanzo wao ni wapinzani, walikuwa hawakubaliani na maagizo ya wahi, na mwisho dunia ikawanogea. Kwa hiyo wakathamini wanavyopanga wenyewe kwa kulinda maslahi yao ya dunia, na wakakataa moja kwa moja habari za wahi. Kwa hiyo aya haikubaliwi, au mtume kaagiza nini haisikilizwi. Ndo wasifu wa Wayahudi. Wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti minan nasi, ikiwa manabii wamewaua, vitabu vya Allah wakarekebisha, watamuheshimu nani mwingine? Waliwaua na watu wengine wa kawaida waliokuwa wanahamasisha dini, wanaamrisha mema, haki na uadilifu. Wayaktuluna alladhina, na wanawaua watu ambao yaamuruna bilqisti minan nasi, wanawaua wanaoamrisha uadilifu katika watu wa kawaida wasiokuwa manabii. Yani yaktuluna duata ila Allahi, wanawaua walinganiaji wanaolingania kwenye dini ya Allah. Alladhina, hawa ni watu ambao yaamuruna bilkhairi waladli, wanaamrisha kheri na uadilifu, lakini ndo huitwa wakorofi, wanaofanya makosa ya kupingana na mitume, vitabu na aya za Allah na watu wanaosimamia hivyo vitabu. Fabashirhum biadhabin alimin, wabashirie adhabu yenye maumivu makubwa. Yani akhbirhum bima yasurruhum, wajulishe jambo litakalowafurahisha. Kile kinachowafurahisha leo hapa duniani inabidi walipwe kitakachowafurahisha na huko wanakokwenda. Kwa hiyo wabashirie kitu kitakachowafurahisha. Wa huwa aladhabu almuji'u almuhin, Na kitu kitakachowafurahisha huko kama ni malipo ya furaha yao ya hapa, ni adhabu yenye machungu makubwa ya kudhalilisha. Wal uslubu, uslubu wa lugha uliotumika, wabashirie. Na tumesema neno bishara hutumika kwenye kheri. Unapewa jambo, taarifa ya jambo ambalo ukiipata unafurahi. Taarifa hiyo ina tija, ina maslahi, ndio linatumika neno hili bishara. Lakini lilivyotumika hapa limetumika kwenye utaratibu wa litahakumi waqad istahaqu dhalika, wanakejeliwa, wanadharauliwa na wamestahiki wafanyiwe kejeli na dharau. Liannahum, kwa sababu watu hawa jamau thalathata anwa'in min aljaraimi, kwenye maisha yao ya duniani wamechanganya namna tatu za makosa. Wana namna tatu za makosa waliokosea, na sio makosa ya bahati mbaya yaliyosababishwa na udhaifu wa kibinadamu, ni makosa ya makusudi. La kwanza, alkufru biayati llahi, aya za Allah huja ili viumbe wazifanyie kazi, wao wamezikataa. Wanasema tunajua hizi aya za Mungu, lakini sisi hatukubaliani nazo, tunazikataa, tuna yetu. Kwa hiyo kosa lao la kwanza ni kukufuru aya za Allah, hawafahamiani nazo. Kosa lao la pili, wa qatlul anbiyai, ni kuwaua manabii, wajumbe waliotumwa na Allah wawaletee wao ujumbe wa Allah, wamewaona ni wakorofi na ni mahasimu zao, wakawaua. Kosa la pili. Kosa la kwanza ni kuzikataa aya. Kosa la pili, wamewaua waliopewa hizo aya kuzileta kwa watu. Na kosa lao la tatu, wa qatlu dua, ni kuwaua walinganiaji wa dini walioziamini hizo aya na wanaozifanyia kazi. Kama wewe si hili jambo si tumelikataa, wewe ndo unaling'ang'ania, unalishabikia, sisi tunakula na wewe sahani moja. Kwa hiyo ukienda upande ambao wao wameukataa, umejitangazia uadui, kwa hiyo wanakutupa. Kwa hiyo wamewaua manabii, wamezikataa aya za Allah, na wanawaua wale ambao wanalingania haki, ambao ni wanalingania wakubaliwe manabii na zikubaliwe aya walizokuja nazo hao manabii, wanauawa. Hayo ni makosa matatu waliojumuishiwa: kuwaua walinganiaji, kuwaua manabii na kuzikufuru aya za Allah. Qala ta'ala mubayyinan aqibata ijramihim, Allah mwisho wa aya amesema kutubainishia matokeo ya makosa yao haya walioyafanya. Akasema ulaika alladhina habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hawa ni watu ambao amali zao zilizoonekanwa njema walizofanya hapa duniani Allah kaziondoshea malipo, zimekosa vigezo, zinakataliwa amali zao walizozifanya, hazina thamani kuanzia hapa duniani na hazitakuwa na thamani amali zao akhera, kwenye ulimwengu ujao. Ulaika, watu hao, alladhina, ni watu ambao habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, zimeondoshewa thamani na viwango vya kustahiki kulipwa amali zao duniani na akhera. Batalat a'maluhum allati amiluha, amali zao walizozifanya hapa duniani zimebatilika. Minal birri wal hasanati, katika mema walioyafanya na mambo mazuri yaliyoagizwa kwenye kitabu. Maana yako mengine japokuwa hawayapendi kwa sababu yana maslahi na dunia yao hufanya, lakini maadamu wameyafanya kwa lengo la maslahi yao ya dunia, Allah hakutaka watu washughulike na mambo kwa maslahi ya dunia peke yake. Kama akhira hawakuitupia jicho, basi Allah anaondosha thamani ya amali zao.
Yani hata swala wanaswali watu, hija wanakwenda watu, zaka wanatoa, lakini yote hayo hufanywa si kwa vigezo vya kumwabudu Allah, si kwa vigezo vya kutaka ridhaa ya Allah. Yanafanywa yote hayo kwa maslahi ya hii hii dunia. Sasa kama lengo ni hilo, Allah huwapa hiyo dunia yao, akawazidishia, akawakunjulia, ikawa ndo malipo yao kwisha. Walam yabqa laha atharun fi daraini, amali njema walizozifanya madam zimebatilika, hazibakishiwi athari yoyote yenye manufaa kwenye nyumba zote mbili au miji yote miwili. Hazitofaa hapa duniani wala hazitofaa akhera. Hazina maslahi nao hapa duniani wala hazina maslahi nao huko akhera. Bal baqiya lahumul la'nata wal khizya, lakini kitakachobaki kwa watu hawa, japokuwa mema baadhi yao wanafanya, kinachobaki kwenye mema wanayoyafanya ni laana ya Allah na khizi, fedheha, fi dunya wal akhirah, duniani na akhera. Man kana yuridu hartha dunya, mtu yeyote anayetaka mafao ya dunia, nazid lahu fi harthi. Man kana yuridu hartha al-akhirah, aya imesema mwenye kutaka mafao ya akhira, nazid lahu fi harthihi, tutamzidishia kwenye malipo ya hayo mafao yake ya akhira. Waman kana yuridu hartha dunya, na mtu anayetaka mafao ya dunia, nuutihi minha, tutampa mafao ya hii dunia. Wama lahu fil akhirati min nasib, tukishampa dunia, akhira hana kitu tena, yani tunampa hapa hapa kabisa. Kwa hiyo kama unafanya amali zako unazozifanya kwa maslahi yako ya dunia, Allah anakufanikisha kwenye hayo maslahi yako ya dunia, na kitendo hicho inakuwa ndiyo ushalipwa thamani ya hiyo kazi yako uliyofanya. Akhira huna kitu tena. Wama lahum min nasirin, na watakapohukumiwa katika malipo yao ya akhira ambayo bila shaka ni adhabu, watakapohukumiwa kutumikia adhabu, hawatowapata wa kuwanusuru na adhabu hiyo. Kama alifanya duniani kwa maslahi ya watu, watu kakubaliana nao, watamlipa maslahi ya dunia, na Allah atamwezesha kupata maslahi yake ya dunia kama alivyomwahidi, lakini maslahi ya akhera hakuna. Na atakapohukumiwa, maana maslahi ya dunia na akhera kakosa. Lakini kama itakuwa kuna wakutetewa, huyu hatetewi na yoyote, hatokei yoyote katika wale ambao duniani aliwatumikia, akaenda akasimama mbele ya Allah akaambia, huyu hastahiki kuadhibiwa kwa sababu alichofanya tulimwagiza sisi na alifata taratibu zetu zote. Hakuna mtu wa kwenda kumnusuru au kumtetea aliyefanya makosa. Yani laisa lahum man yansuruhum min adhabillahi, waliofanya makosa haya bila shaka wengine hupewa maagizo, tuondolee fulani, tuulie fulani, tufanyie hivi, anafanya ndo ajira yake. Lakini baada ya kufanya, yeye alichokifanya ni kosa, na natija ya kosa atakuta matokeo ya makosa yake. Waliomtuma afanye alichofanya hawatokuja kumnusuru na hukumu aliyopewa. Ndo Allah anasema laisa lahum man yansuruhum, waliofanya makosa hayo hawatowapata wa kuwanusuru min adhabillahi, kutokana na adhabu ya Allah, au yadfau anhum iqabahu, au wakuja kuwakinga na mateso au adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Thumma dhakara taala, halafu akatutajia Allah mtukufu tarafan min lajajin wa inadi ahli alkitabi, Aina nyingine ya makosa, dharau na inda wanayofanya watu wa kitabu. Faqala, akasema, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi. Aya Allah anamwambia mtume wake, na anachoambiwa mtume huwa ni kwa ajili ya manufaa ya umati wake, ndo sisi. Kwa hiyo anaambiwa mtume, lakini anaambiwa kila anayesoma maneno haya ambayo kwa sasa ni mie na wewe. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, huwashangai hawa waliopewa sehemu tu ya kitabu. Nasiban ni sehemu, yani vitabu ambavyo havikukamilika, ni sehemu tu ya vitabu au ya kitabu kutoka kitabu mama cha Lauhul Mahfudh. Huwaoni au huwashangai watu ambao wamepewa sehemu tu ya kitabu? Bila shaka ni watu wa kitabu hao, wasomaji wa Taurati na Injili. Qur'ani ndio imekuja kukamilisha yote ya vitabu vilivyotangulia nyuma, haikuja kupinga chochote, imekuja kukamilisha. Sasa hawa wamepewa sehemu tu kwa mazingira yao na kwa wakati wao, na taarifa ya kwamba atakuja mtume mwingine na atapewa kitabu, kwenye hivyo vitabu vyao ambavyo ni sehemu ya kitabu wameandikiwa, wanajua, wanayo taarifa ya kuja kwa huyu mtume. Sasa huwashangai watu waliopewa sehemu ya kitabu. Yudauna ila kitabillahi, sasa wanaitwa waje wakikubali wakitumikie kitabu cha Allah cha wakati huu ambacho na wao kinawahusu. Yudauna ila kitabillahi, wanaitwa kuja kukitumikia, kukifanyia kazi kitabu cha Allah, bimaana maelekezo yaliyomo ndani yake na wao yanawahusu. Liyahkuma bainahum, ili maelekezo ya kitabu hiki cha sasa yatumike kuhukumu yale yaliyojiri baina yao, hitilafu walizonazo, makosa na utatanishi uliowakumba, suluhishi la matatizo ya kidini waliokuwa nayo ndo limeletwa kwenye kitabu hichi. Sasa wanaitwa kuja kwenye kitabu kitakachotatua matatizo yao, ili hiki kitabu kihukumu yaliyopo mbele yao. Thumma yatawalla fariqun minhum, kesha pamoja na kwamba wameletewa suluhisho la matatizo yaliyomo kwenye vitabu vyao, wengi kati yao wanakataa. Thumma yatawalla fariqun minhum, kesha wanapanyongo, yani wanayapa maagizo haya mgongo, wengi miongoni mwao. Wahum muridun, wanafanya hivyo kwa makusudi. Haki ipo, wanaifahamu, lakini wanaikataa kwa makusudi. Maana ya hii aya ni kwamba ala taajabu ya Muhammad, hivi hustaajabu ewe Muhammad, au hustaajabu ewe msomaji au msikiaji wa maneno haya, min amri haulai alladhina utu nasiban min alkitab, hushangai jambo la hawa watu ambao hawakupewa kitabu kamili, wamepewa sehemu tu ya kitabu. Fasighatu sighatu ta'jib lirasuli sallallahu alayhi wasallam au likulli mukhatabin. Presentation iliyopo kwenye hii aya ndio hiyo sigha, ni presentation, uwasilishaji unaomtaka mtu ataajabu. We huoni kituko hichi wanachofanya hawa? Sighatu litajibi, sigha, uwasilishaji wa maneno unamtaka anayeambiwa astaajabu, maana hichi ni kituko cha mwaka. Aidha huyu mtume aliyepewa kitabu atufikishie, au anaambiwa kila anayesemeshwa kwa maneno haya, hushangai weye. Qala Zamakhshari, mwana wa chuoni Zamakhshari amesema, yuridu, anakusudia Allah kwa ujumbe huu, Waliopewa sehemu ya kitabu ahbar alyahudi, ni wale wanawachuoni wa dini ya Kiyahudi. Wa annahum hasalu nasiban wafiran min at-Taura, wamepata sehemu kubwa sana ya maarifa ya kiwahai katika kitabu chao cha Taurati. Yani ni kitabu kimeitwa hudan wa nurun, kama ilivyo Qur'ani, ni mwongozo kwa watu na ni nuru ya kuwatolea kwenye kiza ikawapeleka kwenye mwanga, kuwatoa kwenye ujinga ikawapeleka kwenye maarifa, kuwatoa kwenye makosa wakakaa sawa. Ni kitabu kama ilivyo Qur'ani, lakini Allah kaita nasiban minal kitab. Mengi yamekuja kukamilishwa na kitabu hiki cha sasa. Na walifikia pahala, pamoja na kwamba ni watu wenye dini, walishakuwa wametanzika, wakawa wanamsubiri annabiyu almabuth fi akhiri zaman, wanamsubiri mtume atakayekuja kupewa bi'tha katika hizi akhiri zamani, zama za mwisho. Wote Mayahudi na Manasara walikuwa wanasubiri kuja mtume, kwa sababu taarifa za kuja kwa mtume huyo zimo kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Kwa hiyo walishakwama, yaliwatanza mambo, wakawa wanasubiri ufafanuzi kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Bayina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinatu, hawakuwa na uwezo wa kuachana na makosa ya kidini ya kiimani waliokuwa nayo wakati huo kabla ya kuja kwa Qur'ani. Hawakuwa na uwezo wa kuachana na makosa yale watu wa kitabu wala washirikina. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina, hawakuwa na uwezo wa kutengeneza dini zao wakakaa sawa, wakaacha kasoro na tofauti walizokuwa nazo, si watu wa kitabu wala si washirikina. Maana kulikuwa kunafanyika mijadala mingi wakati huo ya kiimani kati ya Wayahudi na Manasara, yani Wayahudi na Wakristo, na pia Wayahudi na Wakristo, kwa sababu wao wana vitabu, walikuwa wanawafikiana jambo moja kuhusu washirikina wenye kuabudu masanamu. Yani Wayahudi wanawaona Wakristo wamekosea na Wakristo wanawaona Wayahudi wamekosea. Wanapofanya dialogue, mijadala, Wakristo wanajenga hoja za kuonyesha makosa yaliyoko kwenye Uyahudi, na mengine Wayahudi wanashindwa kuyakataa, wanakiri haya kweli ni matatizo, hayawezi yakawa dini, lakini tutayatatuaje? Ndio hiyo lam yakunu munfakina, hawakuweza kuacha yale walionayo, wakarekebisha wakakaa sawa, kwa sababu cha kuwapeleka kwenye usawa hakipo. Na Wayahudi nao wanaonyesha kasoro na udhaifu wa Ukristo, na mara nyingine Wakristo wanalazimika kukiri, wanakwama kwenye hoja, kweli hili ni tatizo, lakini ndo tulivyokuta kutoka kwa wazee wetu, na dini huwa inatoka mbinguni. Sisi tutarekebishaje? Tutaboreshaje mambo ya dini? Kwa hiyo watu wa kitabu wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanaona madhaifu na mapungufu yaliyopo, na wakifanya mijadala au midahalo, kila mmoja humuonyesha mwenzake udhaifu wake na mwingine haukataliki. Lakini wote Mayahudi na Wakristo, kwa hao wenye kuabudu masanamu, walikuwa wana kauli moja, wanawaambia wenzao, nyinyi kwa kweli ni kuni za motoni, mmekosea, hamna dini. Kwa sababu wenye kuabudu masanamu dini yao ni dharura ya hapa duniani tu. Miungu yao ni mingi, lakini wanaiabudu kwa haja zao za kikawaida za kimazingira. Mkulima atakwenda kwenye mungu wa kilimo aombe baraka kwenye shamba lake. Mfugaji atamuomba mungu wa mifugo apate baraka kwenye mifugo yake. Mfanya biashara atakwenda kwa mungu wa biashara aombe baraka kwenye biashara yake.
Haja za kawaida za maisha ya kila siku ndizo zilizokuwa zinawasukuma wawe wacha Mungu kwa dini zao na ibada zao, waombe sana na watoe sadaka ili matatizo yao ya kidunia yafunguke. Lakini washirikina waabudu masanamu hawakuwa wanaamini mtu baada ya kufa kuwa atafufuliwa, kuna maisha mengine. Haya walikuwa wanakataa, hawajui na hawakubali kwamba kuna maisha, kuna janna na kuna nar. Hawakuwa wanaamini hivyo. Sasa watu wa kitabu wanaamini kuna maisha mengine, kuna dhambi na thawabu, kuna vipimo, kuna pepo na moto, japokuwa na mapungufu yao nao walikuwa wanaonyeshana. Lakini sio hawa watu wa mapagani wenye kuabudu masanamu, wala sio hawa watu wa kitabu waliokuwa wana uwezo wa zile kasoro wanazoonyeshana kuziondosha au kuzirekebisha. Hawakuweza kuondokana na matatizo yao ya kidini hata taatiyahumul bayina, mpaka uwajie ubainifu. Ayu bayinatin hiya, ni ubainifu gani waliokuwa wanausubiri? Rasulun min Allah, walikuwa wanamsubiri mjumbe kutoka kwa Allah, kwa sababu dini huwa ni maagizo yanayotoka mbinguni na tunayo bishara kwenye vitabu vyetu. Mayahudi walikuwa wanaonyesha amebashiriwa mtume atakayekuja akhiri zamani. Aya hizi hapa, tunamsubiri akija, tutashirikiana naye atuelekeze kwenye yaliyo ya sawa. Kwa hiyo Wayahudi wanamsubiri huyo mtume, na Wakristo nao wanasema na sisi kaandikwa kwenye kitabu chetu, tunamsubiri akija, tutashirikiana naye na tutakuonyesheni makosa yenu. Wote walikuwa wanasubiri nini? Bayinatun, ubainifu. Ni ubainifu gani? Rasulun min Allah, wanamsubiri mtume kutoka kwa Allah. Yatlu suhufan mutahharatan, mtume huyu akija awasomee kurasa safi, yani aya safi zisizo na matatizo. Atapewa wahi au ufunuo kama wanavyouita, atatusomea, tutakubaliana naye, tutapata njia ya kurekebisha matatizo haya, tutafuata dini ya sawasawa akija mtume huyo. Fiha, kwenye hizo suhufu mutahara, fiha, ndani yake, kutubun qayima, kuna sharia zilizokubaliana na maumbile ya binadamu. Yani atakuja na dini yenye sharia. Kabla hajaja hayo wameandikiwa, wanayajua. Atakuja mtume yuko hivi yuko hivi, mpaka na jina katajwa. Lakini udhaifu tu wa kibinadamu. Mayahudi wanasema kitabu chetu sisi ndo cha mwanzo, Taurati, na ndo Taurati tu wanayoikubali. Injili hawaikubali Mayahudi, na mtume aliyepewa Injili Isa hawamtambui kuwa ni mtume. Kwa hiyo habari ya Injili na Isa Wayahudi viko mbali mbali na wao, lakini bishara za huyo mtume atakayekuja zimo kwenye Taurati na hawana mashaka nazo. Wanasema akija tutashirikiana naye. Kwa akili ya kibinadamu waliona madam kaandika kwenye Taurati, huyo atakuwa ni mwenzetu, ni Banu Israili, tutakubaliana naye, tutarekebisha matatizo haya chini ya uongozi wake na tutanyooka, tutaenda sawa. Na Wakristo nao walikuwa wana maono hayo hayo. Madam kaandikwa kwenye kitabu chetu cha Injili, atakuwa ni mwenzetu, ni Mkristo, Bwana yuko ndani yake, tutakubaliana na hivyo. Basi ndio ikawa wanamsubiri. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na kwenye hili hawakufarikiana watu wa kitabu, wote walikuwa wana common goal, wanamsubiri. Hawakufarikiana kwa hili watu wa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, ila kufarikiana kwao kulikuja baada ya kuja huo ubainifu wenyewe. Kaletwa mtume, kaanza kusoma kitabu, hapa ndo walipofarakana. Faminhum man amana wa minhum man kafar, wako walioamini na wako waliokufuru. Lakini history iko hivyo, walikuwa wanamsubiri mtume kwa sababu wamekuta kaandikwa kwenye vitabu vyao.
Sasa walichokuwa nacho, kwa sababu kilifikia pahala kikaharibika, kikawatatiza, kimeitwa nasiban min alkitab, utu nasiban min alkitab. Walichopewa ni sehemu ya kitabu, kama hakikukamilika kitabu chao. Kilikuwa ni kitabu kwenye mazingira fulani kiasi ya haja, kiwaongoze, kiwatoe kwenye matatizo, kiwaelekeze kwenye nafuu. Sasa kitabu kimekuja na yule mtume waliokuwa wanamsubiri ndo kaja akapewa utume, wakaridhishwa kabisa kwa hoja za kiakili na maandiko walionayo, mtume wenyewe atakuwa ndo huyu. Lakini sasa ubinadamu ukachukua nafasi yake. Katoka wapi? Kumbe si mwenzetu, katoka kwa hawa jamaa. Ah, huyu sisi tunamkataa. Sasa kaja yule mtume, kapewa kitabu cha kuwanyoosha, kurasa safi ambazo ndani yake mna sharia imara zinazokubaliana na maumbile ya binadamu. Yudauna ila kitabillahi. Sasa watu wale wale waliokuwa wanasubiri ndo wanalinganiwa, wanaitwa wakikubali hichi kitabu cha Allah, kitabu kilichokuja kunyoosha hali walionayo, kurekebisha matatizo yaliyowatanza. Wanaitwa kwenye kitabu kilichokamilika ili kihukumu yaliyopo baina yao. Yudauna ila kitabillahi, watu hawa wanaitwa kwenye kitabu cha Allah, liyahkuma bainahum, ili aya za kitabu hichi zihukumu yale yaliyopo baina yao. Yudauna ila taurati kitabahum, wanaitwa hawa watu kwenye Taurati ambayo ndo kitabu chao. Maana Qur'ani inakubaliana na Taurati. Taurati imeelekeza hivi, imeelekeza hivi, imeelekeza hivi, ili bashiri hili na hili na hili. Kwa hiyo, kwa sababu kilichokuja hawajaridhika nacho, hata wakielekezwa kwenye Taurati yao wanaikataa. Yudauna ila kitabillahi, bimaana yudauna ila taurati kitabihim, wanaitwa kwenye kitabu chao cha Taurati, alladhi baina aidihim, kitabu ambacho wako nacho mikononi mwao, walladhi ya'taqiduna sihhatahu, kitabu ambacho wao wanaitakidi usahihi wake. Hichi kitabu chenu cha Taurati ambacho nyinyi mnakikubali kimeagiza hivi, kwa hiyo fateni maagizo ya hichi kitabu chenu cha Taurati. Liyahkuma bainahum, ili Taurati ihukumu yaliyopo baina yao, fima tanazau fihi, kwenye mambo ambayo wamezozana. Fayabauna, wamekataa. Hili lililozungumzwa na Qur'ani limo kwenye Taurati yenu, someni sura fulani aya fulani. Wanakataa agizo la Qur'ani, lakini linakubaliana na agizo lililoko kwenye Taurati. Kwa hiyo hamna namna ya kulikataa, wanalikataa. Thumma yatawalla fariqun minhum, halafu wanapuuza wengi kati yao, wa hum mu'ridun, haki iko mbele yao lakini wanaiweka nyuma ya mgongo, yani wanaipa mgongo, wanaikataa. Thumma yu'ridu fariqun minhum, kesha wanapuuza wengi kati yao, an qabuli hukmi llahi, kuikubali hukmu ya Allah. Wa huwa istibadun litawallihim ba'da ilmihim. Hili ni jambo linalomtaka mtu mwenye akili aone ni jambo lililo mbali kabisa na kukubalika. Ni ajabu iliyoje kwamba hawa watu wanakataa jambo ambalo kwa hakika wana elimu nalo, wanalijua kuanzia juu chini, chini juu, ndani nje, nje ndani. Wanaitwa kwenye jambo wanalolielewa na wanalikataa kwa makusudi. Biwujubi rujui ilaihi, wanakataa uwajibu wa kulirejea au kuelekea kwenye hilo wanaloitiwa. Wa jumlatun, na hii sentensi wa hum mu'ridun, neno lililomalizia kwenye hiyo sentensi wa hum mu'ridun, yani ni jambo wanalolifanya kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya wala si kwa mapungufu ya kibinadamu. Taakidu litawalli, hii ni taukid, ni kutilia mkazo Kule kupuuza kwao au kudharau kwao si jambo ambalo lilikuwa ni kwa sababu ya ujinga wa kutokujua au kitu kilichopo mbele yao ni wageni nacho, ni jambo la maamuzi ya makusudi. Wamedharau, wamekataa kwa makusudi. Wahum qaumun, hawa ni watu ambao tabiatuhum al-iradu anil haqi, tabia yao ya kimaumbile tangu huko mwanzo, haki ikija mbele yao kama hawakukubaliana nayo wanaikataa, kama haijawaridhisha wanaikataa. Ndio tabia yao ya kimaumbile. Walisraru ala albatil, wanang'ang'ania batili walionayo madamu wameipenda. Haki madamu hawakuipenda wanaikataa kwa gharama yoyote, na batili walionayo madamu ndo wameipenda watailinda kwa nguvu zote. Hii ndo tabia ya wana wa Israeli. Wal ayatu kama yaqulu almufassirun, aya hii kama walivyosema wanawachuoni wa tafsiri, tushiru ila qissati tahakumi alyahudi ila nabii sallallahu alayhi wasallama. Aya hii inaashiria kuna kituko kilitokea. Kulitokea jambo wakati wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna kesi iliwahusu Mayahudi wakataka ikahukumiwe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Madina. Lamma zana minhum ithnani, kesi hii ilikuwa ni Wayahudi wawili walifanya kosa la zinaa. Na zinaa hakuna mtu anayeipenda, awe muumini awe kafiri. Yani huridhii we mtu wako akaziniwa. We utapenda kumzini mwingine, lakini hupendi wa kwako aziniwe, na ukiliona hilo jambo litakuudhi. Yani we unawapiga wake wa wenzio, itokezee coincidentally uje ukute na jamaa wanakupigia, inakuwaje? Hili jambo halikubaliki kiakili tu, halikubaliki. Kwa hiyo kuna Wayahudi wawili walizini, mwanamme na mwanamke. Tendo hili halikuwaridhisha Wayahudi, wakalihesabu ni kosa, ni jarima, na kiongozi wa Madina ni Mtume, na wakati huo Madina inaongozwa kidini. Wakapeleka kesi, kadhi au hakimu ni Mtume mwenyewe. Mmefahamiana? Watu wawili wamezini katika Wayahudi, wakapeleka kesi hiyo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Muhkamu alayhima fahukima alayhima birrajmi, wazinifu hawa kwa sababu ni watu wazima wakahukumiwa wapigwe mawe hadharani mpaka wafe, ndo adabu yao au adhabu yao. Faabau, Mayahudi baada ya kutolewa hukumu wakakataa hiyo hukumu, sijui walitakaje. Waqalu, sikukataa tu, wakasema la najidu fi kitabina illa tahmim, kwenye kitabu chetu hamna hiyo watu kupigwa mawe waliozini, kuwaziriwa tu basi, labda wapigwe pigwe bakora hivi, vitambaa vibichi na nini, kiasi ni kuwaziriwa tu, hii kupigwa mawe hamna. Fajia bitaurat, lakini Mtume alikuwa nao wataalamu wanaifahamu Taurati. Ikaletwa Taurati, ikafunguliwa sura inayo agizo hilo na hukumu hiyo kama alivyohukumu Musa. Hili sio jipya kwamba limekuja kwenye Qur'ani tu, hapana. Watu wapo wanaoifahamu Taurati, wakaileta Taurati. Faujida fiha rajma, ikakutikana aya sarihi inazungumzia hukumu ya mzinifu mtu mzima apigwe mawe. Mtume akasema naikubali hiyo hukumu, wahukumuni kwa hukumu hiyo, sharia hiyo ifanye kazi. Farujima, wakapigwa mawe. Faghadhibu, wakakasirika Mayahudi. Lakini ndo kesi, mahakama ishamua, sharia imechukua mkondo wake. Wakakasirika Mayahudi. Fashanna taala alaihim bihadhihi alaya, ndo Allah akashusha aya hii kuwaumbua kwamba watu wazima na akili zao, tena si wajinga, ni wasomi, kitabu wanacho, wanaitwa wahukumiwe kwa agizo la aya ya kitabu wanachokikubali, halafu hukumu wanaikataa. Waumini gani hao?
Mnafahamu eh? Kwa hiyo unawashangaa watu ambao wamepewa sehemu ya kitabu, ndio hiyo Taurati yao. Jambo limekuja limeamuliwa kwa mujibu wa aya ya kitabu chao wanachokikubali cha Taurati. Maamuzi yametolewa, halafu wanapingana nayo. Wengi kati yao wamepingana nayo hukumu ya sheria ambayo haijafutwa na kwenye kitabu ambacho wao wanakikubali wakaiweka nyuma ya migongo yao. Ndio ikaja hiyo wahum mu'ridun, yani wanakataa agizo halali lililopo kwenye aya za kitabu wanachokikubali. Dhalika biannahum, yote haya wameyafanya ni kwa sababu hawa watu wa kitabu qalu, wanasema, yani walisema, wanasema sasa hivi na wataendelea kusema, wana msimamo wao wenyewe wanasema. Wanafikia kiwango hiki cha kwamba agizo la aya wanakataa. Dhalika, wanafanya hivyo biannahum qalu, kwa sababu wanasema lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, sisi hata kama tutaingia motoni, moto hautugusi isipokuwa kwa siku chache tu. Yani sisi watu wa kitabu, wana wa Israeli, sisi ndo tuloumbiwa hiyo pepo. Hiyo pepo ndo wenyewe ndo sisi. Kwa hiyo sisi kwa namna yoyote tunaingia tu peponi, wenyewe ndo sisi. Kama ni kuadhibiwa, tutaadhibiwa kwa kosa la kumkataa huyu jamaa, na adhabu yenyewe haitokuwa ya siku nyingi kihivyo. Ayyama maadudati, ni siku chache tu zinazohesabika, sio miaka. Ayaman ni siku chache tu. Yani wana msimamo huo. Dhalika tawalli wal i'rad, kupa kwao nyongo amri za Allah na kupuuza kwao, bisababi iftiraihim, ni kwa sababu ya uzushi waliojizulia wenyewe. Ala Allahi, wamemzulia Allah uzushi huo. Wazamihim, na madai yao, annahum abnaullahi, wao ni watoto wa Allah, au wanadai annahum abnaul anbiyai, wana wa Israeli ni watoto wa manabii, yani ni kizazi kinachotokana na watu watukufu, manabii wa Allah. Wanaitwa Banu Israil kwa sababu ni watoto wa Yaqub. Yaqubu ndo alopewa hilo jina Israil. Kwa hiyo watu hawa wanatokana na nasabu tukufu ya mitume, hawawezi kuadhibiwa na Allah kwa sababu ya utukufu wa wazee wao, ndo wanavyosema. Kama ni adhabu, kama kwa mfano wa kufanya kosa la kumkataa huyu mtume wake wa mwisho, basi hii ni adhabu ya siku chache tu, taadhibiwa kama siku 40 tu, 40 days basi, wenyewe wanavyojipa moyo. Kwa hiyo kukufuru kwao kwa maksudi ni kwa sababu ya misimamo waliojiwekea, uzushi waliozua kwamba wao ni watoto wa manabii, ni kizazi cha watu watukufu. Wa anna nara, na wanadai kwamba moto, lan tusibuhum illa muddatan yasira, hautowaadhibu moto isipokuwa muda mchache mno. 40 yauman, ni kiasi cha siku 40 tu. Muddata ibadatihimul ijla au ibadatuhum lil ijli, siku 40 ndiyo muda ambao hao wazazi wao huko nyuma zamani waliabudia yule ndama wa dhahabu. Wakati hizo siku 40 Musa kenda kunong'ona na Mola wake. Kwa hiyo kama ni adhabu, wataadhibiwa kwa muda wa siku zile basi, halafu wanatoka wanaenda zao janna. Sasa misimamo kama hii ndio inaowafanya wakae katika makosa na wafanye jeuri kama hivyo. Anapojisikia mtu mtoto wa mheshimiwa, anajiona yuko above the law, yuko juu ya sheria, sheria haimuhusu, anakuwa na kibri. Kwa hiyo wana hiyo idea, na haya ni mambo waliojizulia wenyewe. Misemo hii wanafundishana kwamba sisi hata kama tunaadhibiwa, adhabu inachukua muda mchache, kama zile siku ambazo wazee wetu waliabudia ndama wa bandia badala ya Mungu wa kweli. Wagharrahum fi dinihim, yanawadanganya kwenye dini yao, makanu yaftarun, yale maneno walioyazua wenyewe, aya zao feki walizoziweka kwenye kitabu cha Allah ndizo zinawadanganya. Wataalamu kati yao huandika Maneno wakayaingiza kwenye kitabu, waumini wakaambiwa hayo ni maneno ya Bwana. Kumbe mtu wa kawaida kati ya mkono wake kaandika. Wasomaji wanaambiwa yote hayo ni maneno ya Mungu, kumbe mengine sio maneno ya Mungu, maneno ya watu wameingiza humo. Sasa yanawadanganya maneno waliojiwekea wenyewe. Wagharrahum fi dinihim, yanawadanganya kwenye dini yao, mambo ambayo kanu yaftarun, walikuwa wanayazua wenyewe. Kitabu kila ikitoka kopi mpya, chapa mpya, inatofautiana na vilivyopita, kwa sababu kila siku wanaboresha, wanarekebisha, wanaondoa, wanaongeza. Kazi ya mkono wa binadamu inawaaminisha watu kwamba waone haya ni maagizo halali ya Mungu. Gharrahum kadhibuhum, uongo wao unawadanganya. Gharrahum kadhibuhum ala Allahi, kule kumsemea Allah uongo kwao kuna wadanganya wenyewe. Fakaifa idha jama'nahum, itakuja kuwaje hali yao siku tutakapowakusanya. Fakaifa idha jama'nahum, itakuja kuwaje hali yao siku tutakapowakusanya. Liyaumin la raiba fihi, kwenye siku ambayo haina shaka ndani yake. Siku ya Kiyama sote tutakuwa tumesimamishwa kwenye uwanja mmoja, wa mwanzo mpaka wa mwisho, wanaume na wanawake. Kila mmoja anasubiri hisabu yake na matokeo ya hisabu yake. Hawa watu wanaofanya vituko kama hivi hapa duniani, fakaifa, itakuwaje hali yao idha jamaanahum, siku tutakapowakusanya, liyaumin la raiba fihi, kwenye siku ambayo haina shaka, ipo ipo tu, mkijiandaa ipo, msipojiandaa ipo, mkiamini ipo, msipoamini ipo. Sasa siku hiyo mkishakusanywa mbele ya Mola wenu, hali yenu inakuwaje? Na mlioyafanya duniani ni vituko kama hivi. Kaifa yakunu haluhum yauma alqiyama, itakuwaje hali yao watu hawa siku ya Kiyama? Hina yajmauhumullahu lilhisabi, wakati ambao Allah atawakusanya viumbe wake wote kwa ajili ya hisabu. Hisabu ni kwamba wewe ulipewa umri wa miaka kadhaa kuishi, ulioyafanya ndani ya umri wako ule wa duniani ni haya haya, mpaka hapa mazuri, haya huku mabaya. Mabaya yako mengi kuliko mazuri yako. Kwa hiyo kwa mabaya yako kwa muda ulioishi unastahiki adhabu, wewe ni mtu wa kupata punishment. Hali yao itakuwaje hawa siku watakapokusanywa mbele ya Mola wao kwa ajili ya kulipwa kile ambacho duniani wamefanya? Wa huwa isti'dhamun lima yudhimuhum min ashadaidi wal ahwali. Hii ni jambo la kumfanya mtu mwenye akili yake timamu angalau achukue tahadhari, kwa sababu jambo hili la kuja kukusanywa ukasimamishwa mbele ya Mola wako, na kisimamo hicho ni kuambiwa matumizi ya wakati wako wa duniani tangu uzaliwe mpaka umekufa ni mabaya, umetumia dakika zako vibaya, na uliambiwa muda wako ule ndo utaokufanya hapa uende kulia au kushoto. Hasa kwa ulichofanya we ni mtu wa kushoto. Allah ndo anauliza inakuwaje hiyo siku mtu aliyekosea, aliyeharibu anakuja kufesi matatizo kama haya. Mwenye akili timamu aone ukubwa wa hiyo siku, ajiandae mapema, ajiandae kwa kuchukua tahadhari, kujitahidi kuepuka kufanya mambo ambayo siku hiyo yatamkwaza, na ajitume sana kufanya mambo ambayo siku hiyo yatakuja kumweka mahala ambapo atafurahi. Matokeo yake yakiwa mazuri, mwenyewe atafurahi, anaenda mahala pema. Wa huwa aya hii na suala hilo alilouliza Allah, fakaifa idha jamaanahum liyaumin la raiba fihi, itakuwaje hali yao siku tutakapowakusanya pamoja kwenye siku ambayo ipo tu, haina shaka. Nyie mkiamini hiyo siku ipo, msipoamini ipo, mkijiandaa ipo, msipojiandaa ni uzembe wenu. Hiyo siku ipo na nyinyi ndo wahusika. Itakuwaje siku hiyo? Suala hili huwa listizam, Ni suala la kutaka mtu alione ukubwa wake na umuhimu wake. Lima yudhimuhum, kile kitu ambacho watu kitawaweka pabaya, kitawakwaza siku hiyo watakapokwenda wamekosea, hawana zawadi. Minashadaidi wal ahwali, watashtukizwa waone wamekaa kwenye mazingira yenye shida na vitisho vikubwa. Na sio kwamba vitisho unatishwa halafu iwe basi, hapana, ni vitisho ambavyo ndo utakuwa ndo maisha yako utaishi navyo, ni adhabu kwenda mbele. Hali itakuwaje? Kwa hiyo wewe mwenye akili, amka mapema, tumia dakika zako vizuri, tenda yale ambayo ukifika huko yatakufurahisha, epuka kufanya yale ambayo ukifika huko yatakukwaza. Wewe ndo muhusika wa hiyo siku, kwa hiyo jitayarishe, tengeneza mazingira kwamba siku hiyo uwe vizuri. Fakaifa idha jamaanahum, itakuwaje siku tutakapowakusanya, liyaumin la raiba fihi, kwenye siku ambayo haina shaka ndani yake, ipo ipo tu. Wawufiyat, na atalipwa au italipwa kwenye siku hiyo, kullu nafsin, kila nafsi, bimaana atalipwa kila mtu, ma kasabat, yale ambayo kwenye umri wake wa duniani ndo aliyoyafanya. Uliishi miaka yako 50, kwa hiyo matendo yako ndani ya miaka 50 ya ibada yatakwenda kufanyiwa ukaguzi kule, halafu yapigwe thamani, iangaliwe unastahiki ulipwe kiasi gani. Ndio hiyo ufiat, analipwa mtu kwa uadilifu, kwa mujibu wa kazi yake. Kama nzuri utakuta malipo mazuri, kama haijambo utalipwa haijambo, kama mbovu utakuta majibu au malipo mabovu vile vile. Alwafa ni malipo yanayolingana na kazi yako. Suala la kulipwa ni uadilifu mtupu utafanyika, lakini kwenye kheri Allah anasema waziada, atatia nyongeza anavyotaka yeye. Sasa ukiyakoroga hata hapo pakuwekwa nyongeza hapaonekani, maana nyongeza huenda kwenye fungu, we fungu huna, utaongezewa nini sasa? Fanya kitu alafu ndo ulipo upate na nyongeza. We unaenda huna kitu, huna fungu. Wale walioambiwa wama lahum fil akhirati min nasib, wataondoka hapa wamestarehe duniani, lakini akhira hawana fungu. Sasa kama huna fungu, nyongeza yako inaenda wapi? Kwenye shari. Wa ufiyat kullu nafsin ma kasabat, atalipwa huko kila mtu kile alichokifanya hapa duniani, yani analipwa kwa mujibu wa alichokifanya. Nalat kullu nafsin, itapata kila nafsi, bimaana kila mtu atapata jazaaha, malipo yake, aladil, ya uadilifu. Analipwa kwa mujibu wa alichofanya. Ukipeleka mbovu mbaya unalipwa mbovu mbaya vile vile. Wahum la yudhlamun, aya imemalizia mwisho kwa kusema na watu siku hiyo hawatodhulumiwa, wanalipwa kwa uadilifu. Wahum la yudhlamun, na wala hawatadhulumiwa hata chembe. Bimaana la yudhlamuna biziyadati aladhabi au naqsi athawabi. La yudhlamuna biziyadati aladhabi, hawatodhulumiwa kwa kuzidishiwa adhabu, au naqsi thawabi, au hawatodhulumiwa kwa kupunguziwa thawabu. Yani kama umeenda na makosa yako, haina maana kwa sababu umekosea tena utabambikiziwa tu uongezewe na uongezewe kwa sababu umechukiza, mzidishieni huyo. Huko hakuna yale tunaofanyiana hapa duniani. Hapa duniani tunafanyiana, tunabambikiziana. Kosa pengine la kuonywa litakugharimu adhabu nzito, na pengine kwa kusingiziwa tu upate adhabu ya kosa ambalo wala hujalifanya. Hapa duniani dhulma ipo. Akhira Allah anasema la yuzlamuna fatila, la yuzlamuna naqira, watu watalipwa kwa uadilifu, hawatodhulumiwa watu hata kwenye amali inayo uzito wa ngozi ya kokwa ya tende, au hawatodhulumiwa akhera hata kwa kitu kinacho uzito unaweza kupenya kwenye tundu ndogo ya kokwa ya tende.
Kwenye kokwa ya tende mbegu yake kwenye ncha moja kuna nukratun, uwazi kama wa kupenya shindano hivi, ile ndio inaitwa naqira. Umefahamiana? Na fatila ngozi, ukishakula ile tende yako, ile ngozi ile kokwa sinakuwa iko coated kama na ugamba mwembamba hivi, ule ndio unaitwa fatila. Sasa hata kama ule hudhulumiwi kwa kuongezewa kosa hili, muongezee huyu, huongezewi kitu kisichokuhusu kwa sababu ndo umechukiwa. Wala katika mema yako, hili dogo haina tatizo, liondoshe tu, usimtilie. Mema yako yakapunguzwa, hupunguziwi chochote katika vyako. Kizuri unapewa mwenyewe na kibaya unapewa mwenyewe, hakuna kuongezewa. Kwa hiyo hivyo unavyovidunduliza leo hivyo vya amali vyako unavyofanya ndo vinahesabiwa na utakuja kuvikuta siku hiyo matokeo yake. Lakini wengine hawafanyi vidogo vidogo, wanafanya makubwa makubwa, ndo kama hayo. Mtu kaletwa mtume anamkataa, hilo sio kosa dogo. Iko aya kwenye kitabu cha Allah kataka hichi ndo iwe mwongozo kwa watu. Aya inasomwa mbele yako, unaifahamu, alafu unaenda kinyume nayo. Kama inakuamrisha jambo unakataa, hilo ni sio dogo shekhe, hilo kosa kubwa. Jeuri hiyo unamfanyia nani? Muumba wako. Hawa watu wanafanya makosa makubwa makubwa, anawaambia hawatodhulumiwa kwa mujibu wa makosa yao, ndo watakuja kukuta malipo yao siku hiyo. Nadhani imefahamika. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, ila tutarudia tena kama dasturi yetu mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Innal ladhina yakfuruna biayati llahi, hakika ya watu ambao wanazikufuru aya za Allah. Aya inakuamrisha unakataa hiyo amri maksudi. Aya inakukataza unakataa kukatazwa, yani unafanya lile lililokatazwa. Usifanye we madamu unapenda ndo unafanya, ndo unakufuru aya. Fanya we kwa sababu huoni faida yake ya duniani, unaachilia mbali, ndo unaikufuru hiyo aya kwa sababu imeletwa kwako. Watu wote wanao dasturi ya kuzikufuru aya za Allah, moja hilo. Wayaktuluna nabiyina bighairi haqqin, na wanawaua manabii bila ya kustahiki kuuawa, la pili hilo. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nasi, na wanawaua wale wanaoamrisha wema, uadilifu katika watu, wanawaua walinganiaji kwenye kheri, la tatu hilo. Fabashirhum biadhabin alimin, wenye kufanya makosa kama haya wabashirie watapata adhabu yenye maumivu makubwa, adhabu inayouma. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, wakifanya makosa haya yale mema yanayoonekana wameyafanya hayana uzito, yameporomoshewa uzito mema yao wanayoyafanya duniani na akhera, hawalipwi chochote. Wama lahum min nasirin, na hukumu watakayopewa hatopatikana wa kuwanusuru na hukumu hiyo. Hapa unaweza ukaenda jela ukashtukia unaitwa tu kwa remove order, fulani bin fulani mahakamani, starehe yangu wewe, twende. Naenda kusomewa tu hukumu yako, kuanzia leo bwana uko huru. Kumbe una mkubwa huko kakuendea mbio, kauli yake kwa watu wengine sharia, unatoka. Ndiyo eh? Akhera hiyo kitu hakuna. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yauma idhin lillah. Siku hiyo mtu hawezi kumiliki jambo la mtu mwingine hata kwa sehemu ndogo. Kesi zote za siku hiyo ziko kwenye dhamana ya Allah mwenyewe. Kwa hiyo ukiambiwa hakuna wa kukunusuru, hayupo kweli, maana hakuna anayekwenda kuongea na Allah, huyu mwachie, huyu tulimtuma sisi, huyu hajakosea kwa mujibu wa taratibu zetu. Hayupo atakayefanya hivyo. Wewe tumikia tu watu, fanya tu unavyoagizwa, lakini siku hiyo hakuna atakayekwenda kukutetea. Wewe na bosi wako mtaenda pahala pamoja, hiyo ndo uzuri wake. Wewe na aliyekutuma, madamu mmetumana makosa, mnaenda pamoja.
Hakuna atakayewatetea. Ulaika, hawa sijaruka, fabashirhum biadhabin alim, wabashirie adhabu inayouma. Ulaika, watu hao, alladhina habitat a'maluhum, ni watu ambao amali zao walizofanya zimeondoshewa malipo, zimebatilika amali zao, fi dunia wal akhira, duniani na akhira, haziwafai hapa wala huko tunakokwenda. Wama lahum min nasirin, na hawatowapata wa kwenda kuwanusuru na adhabu watakayohukumiwa. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, huwaoni hawa watu waliopewa sehemu ya kitabu. Yudauna ila kitabi llahi, leo wanaitwa kwenye kitabu cha Allah, liyahkuma bainahum, ili kitabu hiki kihukumu baina yao. Thumma yatawalla fariqun minhum, halafu wengi wao wanaipa nyongo hukumu ya hicho kitabu, wanakataa kuhukumiwa na kitabu. Wahum muridun, na wanakikataa kwa makusudi, wanakiweka nyuma ya mgongo kwa sababu wamekidharau kwa makusudi. Dhalika biannahum qalu, wanafanya hivi kwa sababu wamesema, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, hautotugusa moto sisi akhera isipokuwa ni siku chache zenye kuhesabika. Wengine wakasema wiki, wengine wakasema siku 14, wengine wakasema siku 40. Ni siku chache tu zinahesabika, hata zikawa siku 40 kama mwezi mmoja na siku 10 tu. Wagharrahum fi dinihim, yamewadanganya kwenye dini yao, makanu yaftarun, yale waliojizulia wenyewe, wameandika wenyewe wakayatia kwenye kitabu cha Allah, yanaonekana ni aya za Allah, kumbe maandiko ya binadamu. Biblia ya leo kwenye sura ya Yeremia sura ya 8 aya ya 8 inasema, mwasemaje tuna haki hapa duniani na Taurati ya Bwana iko nasi, lakini mikono yenye uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa ni uongo. Kwa hiyo Biblia yenyewe inashuhudia kwamba ndani ya hichi kitabu mna maandiko ambayo ni kazi ya mikono ya waandishi, watu wameandika, si maneno yaliyotoka mbinguni akapewa Mtume Isa, mtume aliyepewa Injili. Kwa hiyo kwenye kitabu yako maneno yanayoashiria mna mkono wa binadamu umetumika ndani ya kitabu, na ndio maana kila wanapotoa chapisho jipya linatofautiana na kilichopita. Kwa hiyo vitabu vyao hurekebisha wenyewe, si kwa maagizo yanayotoka mbinguni, vinarekebishwa kwa akili za watu. Kwa hiyo yanawadanganya watu yale ambayo ni uzushi wao waliozua wenyewe, wakauweka kwenye hivyo vitabu. Wanaosoma wanaamini yote ni maandiko, maneno ya Mungu, kumbe mengine sio maneno ya Mungu, ni kalamu zenye uongo za waandishi zimeifanya Torati kuwa ni uongo. Fakaifa idha jamaanahum liyaumin la raiba fihi, itakuwaje siku tutakapowakusanya pamoja kwenye siku ambayo hiyo haina shaka ipo tu, hali yao itakuwaje watu hao? Waufiyat kullu nafsin ma kasabat, si kukusanywa tu, lakini wanakusanywa ili ilipwe kila nafsi ilichokichuma. Wahum la yuzlamun, na watu siku hiyo hawatodhulumiwa kwa kuongezewa yasiyowahusu au kupunguziwa haki zao zinazowahusu. Hadhulumiwi mtu. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka nieleze kufahamu tu hawa Mayahudi tumeona wamekuwa wakilindwa ulimwenguni mwingi, wakitumiwa kwa mambo mbalimbali, kisa kama Nabii Musa kile tunasikia vizuri kile. Hawa sasa kitovu chao wapi? Wamekuwa wakichukua maeneo mbalimbali, kitovu chao sasa wapi?
Palestine.
Asili ya wazazi wao kulikuwa kuna kipande cha ardhi kinaitwa Kanaan. Hapo ndo walipokuwa wameanzisha au walipoishi, hicho kizazi cha mwanzo cha wana wa Israeli. Halafu wakatawanyika maeneo mbalimbali kwa sababu ya kutafuta maisha, kama unavyoona sasa hivi Wadonge wengine wamejenga huko Jumbi, wengine wako Fumba, wengine wako wapi, tafuta maisha. Utamkuta mtu Mdonge yuko Ndijani, yuko wapi, ni maisha popote tu, na si hapa tu, lakini wengine utawakuta wako Canada, wengine wako Uingereza, wengine si unajua. Kwa hiyo na wao asili yao ni pale Palestine, lakini walikuwa wanaenda sehemu mbalimbali wakatanga sambaa kwa ajili ya maisha,
Na hao wa Palestina nao
na wao pale ni kwao.
hivyo hivyo.
Kwani hebu itizame hii Unguja, itizame Unguja. Wewe unaweza kuwajua watu wenye asili ya hapa peke yao? Sasa hivi Unguja ina Wahindi, tangu babu zao wako hapa hapa, wanajinasibu ndo kwao. Tunao Wachina hapa wanaongea Kiswahili kuliko wewe Wachina lakini
Wajanja
wengine wanaongea Kipemba kabisa, Wachina tambi wa mkoani pale. Huko China wao hawana babu wala mjomba, wako hapa. Sasa hii Allah amesema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun qadir.
maana watokea Kanaani. Basi inshallah ndio hapo.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.